Hawana amsha muda wote.
Mbona usajili mpya ule sasa unazungumzia kina Omar Jobe, kina Fred Michael.
Kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa wanachoka kipindi cha pili, dakika za mwisho mwisho kuanzia 70 kwenda mbele. Kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa wanachoka. Hasa makocha natakiwa waangalie. Kwa nini wanachoka kipindi cha pili dakika fulani? Kwa hiyo anatakiwa wachukue watu ambao wenye pumzi za kutosha, waweke pa tusaidie mbele kwa sukuma mashambulizi ili wasije huku kwetu. Yeah.
Wanasema wana bato hii hapa Pacome Zouzoua ambaye siku hizi amekuwa kama anapigwa kama Ronaldo. Anacheza popote lazima na yeye aweke. Mamelodi Sundowns akija hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa basi asitegemee kutoka hivi hivi. Wanapajua kule Marumo walienda akafunga kule vipi Mamelodi Sundowns wawashinda.
Mimi Pacome mchezaji wangu ambaye ninampenda, hilo sifichi. Lakini kule Mamelodi kuna zaidi ya Pacome kama 30. Kule Mamelodi kule kuna zaidi ya Pacome kama 30. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu namuomba tu asijisumbue, awache wenyewe wapite.
Bao lingine hili anasema muda utaongea. Tunamwona Fred Michael anazidi kuelezea kwamba muda unazidi kuongea. Mmemwonaje wakati huo umetoka kuzungumza kwamba safu ya ushambuliaji bado iko butu kwa upande wa Simba Sports?
Kwa sababu anakaa na makocha wazuri na imani atakuwa mzuri, kwa sababu yupo na makocha wazuri, makocha ambao wanajua mpira, na imani mimi kama atakuwa vizuri. Kwa hiyo hajua tena shaka lolote lile.
Mnaenda naye kimataifa dhidi ya Al Ahly, mna mategemeo naye?
Mategemeo yapo kwa sababu ni mchezaji wa Simba. Mategemeo yapo kwa sababu ni mchezaji wa Simba.
Kwa sababu lakini kama
Mchezaji wa Simba. Inabidi aanze Jobe kidogo na mshamsha fulani. Yeah. Niwape riziki yani.
lakini walisema hivi kwamba wao yoyote atakayekuja mbele yao wanamudu.
Kwa fulani ilikuwa nayo. Ile ilikuwa ni kujifurahisha, yani kujifurahisha tu, akili alijua kwa mama yetu sio watu wazuri. Akili yao wataka wapewe ice cream Mosa. Lakini Mungu kawajibu maombi yao. Yaani lopopo zao kawajibu. Kama nyinyi mnataka Mamelodi huyu hapo chuma kile pale kile. Yaani leo unafuraha kupitiliza kiasi.
Na kwa kasi hii ambayo umeonyesha leo tu kwa takwimu za mchezo huu wa leo, unahisi Al Ahly akirudi tena hapa unaweza kumenyana naye?
Viongozi timu yetu wanaiona. Kipindi cha pili dakika kuanzia 70 kwenda mbele wanachoka. Na timu ikichoka mbele lazima izidiwe. Kwa hiyo waangalie makocha wetu, waangalie timu yetu, wasiangalie majina. Kipindi cha pili tunazidiwa wapi? Tunazidiwa kwa sababu kule mbele wachezaji wakimbii, wanachoka kiukweli, kwa sababu umri wao umekwenda, japo kwenda wachezaji wetu
Mbele wapi? Yani mbele wapi na mchezaji gani? Hebu tuweke wazi.
kule mbele kwa namba 9, namba 10, washambuliaji yani hawana amsha muda wote.
Washambuliaji. Mbona usajili mpya ule sasa unazungumzia kina Omar Jobe, kina Fred Michael.
Kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa wanachoka kipindi cha pili, dakika za mwisho mwisho kuanzia 70 kwenda mbele. Kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa wanachoka. Hasa makocha natakiwa waangalie. Kwa nini wanachoka kipindi cha pili dakika fulani? Kwa hiyo anatakiwa wachukue watu ambao wenye pumzi za kutosha, waweke pa tusaidie mbele kwa sukuma mashambulizi ili wasije huku kwetu. Yeah.
Wanasema wana bato hii hapa Pacome Zouzoua ambaye siku hizi amekuwa kama anapigwa kama Ronaldo. Anacheza popote lazima na yeye aweke. Mamelodi Sundowns akija hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa basi asitegemee kutoka hivi hivi. Wanapajua kule Marumo walienda akafunga kule vipi Mamelodi Sundowns wawashinda.
Mimi Pacome mchezaji wangu ambaye ninampenda, hilo sifichi. Lakini kule Mamelodi kuna zaidi ya Pacome kama 30. Kule Mamelodi kule kuna zaidi ya Pacome kama 30. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu namuomba tu asijisumbue, awache wenyewe wapite.
Bao lingine.